Chumbani kwangu. Nasikia umekuja kumdanganya mama yangu eti una ujauzito. Wewe ujauzito ni nani alikupa? Sio mimi Lorenzo. Kwa sababu mimi, hebu angalia, nimekaa na dada yako miaka mingapi? Eh? Hajawahi kupata mimba. Wewe umepataje mimba? Ulikula kwenye chakula? Ama ilikuwaje wewe? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, Lorenzo, kumbe nimekuwa handsome kiasi hichi mpaka watu wananing'ang'ania. Eti Chiku, umechoka kufanya kazi? Umeamua sasa kuparamia na mimi kwamba unanitaka. Una mimba, una mimba, unanitaka. Hebu niambie ukweli. Wewe unanitaka we mtoto. Mtoto unanitaka mtoto. Shanipenda, si ndio? Naonekana kama vile kijana mwenye mapesa mengi. Ah? Chiku. Eti nakuuliza wewe, unanitolea tolea macho utasema pipi kijiti. Nini bwana? Ah?
Baba, dada alinipeleka hospitali na nilipofika hospitali alinipeleka kwa daktari. Akanipima, daktari akasema ni mjamzito. Baba, unakumbuka ulivyokuwa unanidanganya na pipi? Baba, pale ndo nilipata hiki kitoto humu tumboni. Baba, aka katoto humu tumboni sijui kameingiaje, ila wewe ndo ulikaingizamo humo, tabidi sasa ukalee. Baba, mimi nimeambiwa na mama, we utakalea katoto na utaenda nyumbani kwetu, utaenda kuongea na baba yangu, umwambie baba yangu kwamba mimi tayari nimeshameza katoto. Ndo mama ameniambia hivyo, nikwambie na niwe mjasiri.
Wewe, mama amekwambiaje? Unamsikiliza mamangu? Unamjua vizuri yule? Eh? Ama nakupeleka tu. Wacha nikwambie. Labda kama umekuja kuishi na mama yangu, lakini mimi sina mpango wa kukuoa Chiku. Eh? Unajua kabisa mimi ninavyompenda dadako Gift. Sasa wewe ulibakije mpaka ukapata mimba? Eh? Kwani kuzuia zuia huko hata na mikono hata na kichwa hata na nini? Kwani ulikubali mpaka ukapata mimba? Yaani uliona Lorenzo sasa nimekuwa mwanaume wa kuoa tena. Chiku, wacha nikwambie. Huyu mamangu asikupeleke peleke. Mamangu ni kama simba la zamani. Linabweka bweka tu bila kujua ni wapi anatakiwa abweke. Lakini unajua kabisa mimi ni mpenzi wa Gift. Mimi na Gift tumepeana likizo tu. Utaona namna gani atakavyonirudia. Eh? Hebu sikiliza nikwambie. Mimi sina pesa. Wewe hauna pesa. Tutaishije? Tutaishije?
Sasa baba, ukiniambia hivyo mimi unategemea mimi nifanye nini? Baba, utatafuta pesa. Mama amesema utatafuta pesa na hata kuruhusu uweze kukaa huku nyumbani bila kupata pesa. Baba, ningesuia na nini? Na mkono. Sasa mkono ningesuiaje? Wakati baba ulikuwa unakujaka unaosha na tu vyombo pale, ukishaosha tu vyombo unaniambia kwamba baba niingie chumbani kwako. Si nilikuwa nakataa baba, ukawa unaniganganiza unaniambia utawaambia sijui utamwambia dada. Angalia sasa dada amekuja kujua mwenyewe baada ya kunipeleka mimi hospitali. Kwani baba unafikiri tena inabidi tu niwe jasiri kama mama alivyosema, kwa sababu wewe ndo ambaye mama amesema tumeshirikiana tukatunga aka katoto huku tumboni, na aka katoto ni kakwetu sote. Sasa mimi utaenda kwa baba yangu ukamwambia nafanya kazi huku kwako, manake baba yangu akijua mimi nina katoto tumboni atasema nimekamezaje.
Ah, hawa watoto jamani, sijui nimetokana nao wapi. Lorenzo, tamaa zimenipoza. Angalia sasa nilipokuja kuanguka. Eh? Angalia nilipokuja kuanguka. Niende kwa baba yako nikasema unafanya kazi gani kwangu? Eh? Unafanya kazi gani? Una kichani ni wewe. Mama ndo ataenda kwa baba yako, sio mimi nitaenda kwa baba yako. Unafanya kazi kwenye kibanda cha mama yangu, sio kwangu. Aya, ondoka. Ondoka chumbani kwangu mara moja. Mimi ni baba yako, usilisahau hilo. Nenda huko. Na sikiliza nikwambie, usimwambie mama yangu kama nimekufukuza chumbani. Umesikia wewe? Maanake ulivyo na kimdomo, yaani kumbe una hiki kimdomo nilikuwa sijui siku zote. Eh? Nenda kalale pale sebuleni bwana. Ukilala na mimi kwanza, ukianza kupumua nikianza kujua kuna mtu hapa. Ah, vipi bwana? Wewe ni mdogo wangu sana wa mbali wewe. Hako kamzigo nitakuonyesha mahali pa kukipeleka, namna cha kukifanya. Ah,
Samahani bwana afande, nilikuwa nimekuja kumuulizia yule afande wa kike Ana kesi yangu ambayo anaiendesha. Sasa nimemwona mtuhumiwa anatembea na hana presha yoyote, wakati nilimfungulia mashtaka na sijaambiwa kesi yangu inaendeleaje. Nilitaka nije nijue ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi Maria nilidhulumiwa, nilipigwa nyumbani kwangu na aliniumiza kiakili na pia kihisia, kwa sababu alinivamia. Na kama mtu anaweza kukuvamia nyumbani muda na wakati wowote na akakupiga tu bila sababu, ni kwamba anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho anakiweza yeye. Na ndio maana niko hapa, nimemuona akitembea tu huko nje. Samahani afande, nina jalada langu la kesi, yule mama ndo ambaye analijua. Ningependa kufahamu imefikia wapi.
Oh, Maria, nilikuwa nakutafuta sana. Yule afande wa kike amepelekwa katika kituo kingine. Kwa sasa hivi niko afande Miguel hapa na nitakuwa nashughulika na kesi zote. Kesi yako nimeiona, lakini kesi yako haina madai ya msingi, haina vielelezo ambavyo vinaonyesha kama kweli mshtakiwa alikupiga. Eh? Unaweza ukatuletea hivyo vithibitisho na pia ukaandika maelezo ya kujitosheleza yaliyojaa nyama kwamba ilikuwaje, alikupiga kwa sababu gani, kwa sababu sababu ulizoziandika hazina msingi kabisa na bado hazitoshi kumweka mshtakiwa katika hukumu labda ya kumhukumu. Eh? Inaonekana ni sababu ambazo ni za kwenu binafsi. Unaweza ukaandika sababu nzuri za msingi. Ha? Nilikuwa nakupigia sana simu lakini ulikuwa upokei. Nilitaka nijue kwa sababu mimi ndo ambaye nasimamia kesi zote hapa kwa sasa.
Nilijua umaskini hatuwezi kupata haki zetu pindi matajiri wanapoingilia katika hizi haki zetu. Nilijua mtoto wa tajiri hawezi kufungwa, ni mimi maskini tu. Hebu angalia sasa, nimeleta kesi yangu muda mrefu. Yule afande aliniambia kwamba vielelezo vyote vimetosha. Angalia sasa nilivyo, angalia sasa ninavyoteseka, angalia ninavyonyanyasika. Ah, kweli mtoto wa masikini ni maskini tu na atakufa kimaskini. Mtu anakupiga, anakuvamia nyumbani kwako na anafanya chochote kile, na leo afande anasema kesi haina msingi, kesi siyo ya msingi. Jamani Maria, sijui nilete vielelezo gani tena ambavyo wanavitaka. Nimewapatia kila kitu kilichotakiwa. Mtu kanipiga makofi wa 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 kama mtoto wa shule. Ah.
Hizo drama tafadhali binti, utapeleka mahali pengine, lakini sisi tunachokitaka ni vithibitisho vinavyoonyesha kwamba kweli umepigwa. Kama utakuwa hauna hivyo vithibitisho, hii kesi haina maana. Hebu sikiliza nikwambie, nina watu wengi sana wa kuweza kuwahudumia hapa. Hakuna tajiri wala maskini. Naitwa Afande Miguel, nasifika kwa kusimamia haki ya nchi yangu na haki ya watu wangu. Nakuomba utoke nje, ukishajipanga utakuja sasa ukiwa na majibu ambayo nimekuuliza na ukiwa kamili. Lakini kwa sasa hicho unachokizungumza, hatuwezi kumshtaki tu mtu eti kwa sababu umepigwa vibao vitatu, sijui wa vibao vitatu. Tutaielezeaje mahakama kwamba ulipigwa vibao vitatu? Ni vitu gani ambavyo vinathibitisha hilo? Hebu toka nje, naona kama unanichanganya, naona kama una mbinu, na naomba usisafiri wala.
Unajua Mama Lorenzo, niliona kama mimi ni mzee. Lorenzo ni kijana ambaye ni very handsome. Unajua enzi zangu ngeshamnyakua yule. Katilaidi na kaje na baridi, vijana wamejaa mtaani. Naweza kuwa mlezi wa wana. Mbona hakuna tatizo, kinachojaliwa ni mapenzi tu na hakuna kitu kingine hapo. Unajua wakati mwingine huyu Mama Lorenzo huwa anapata uchizi kidogo, na anapenda sana kusema kuhusiana na Katilady, wakati Katilady naonekana kabisa ni msichana nadhifu, a woman, a grown up woman, mwanamke ambaye tayari nimekuwa kiakili, kifikra, na nimekuwa kila kitu na viungo pia vimekuwa na kupevuka. Sasa si ninaweza kumpatia mjukuu?
Wow.
Naitwa Sam. Vipi, ndo unaondoka? Nimekuona katika mkutano, hausubiri mkutano unaofuata?
Sijui unaitwa nani na unatokea katika kampuni gani? Ningependa kufahamu. Sio vibaya tukafahamiana, huwezi kujua kuna leo na kesho. Mimi pia binafsi nina kampuni yangu, kwa hiyo nimekuja hapa as a representative wa kampuni yangu mwenyewe. Kwa hiyo nadhani unanielewa. Umekuja kuwakilisha kampuni gani na unafanya kazi kama nani? Ha? Ningependa kuyafahamu hayo yote.
Naitwa Gabriela, ni mwakilishi kutoka Gomzale Enterprise na pia ni marketing manager wa Gomzale Enterprise. Nimefurahi kukufahamu Bwana Samuel. Nitahudhuria kikao cha pili, lakini kwa sasa tumbo langu nahisi linahitaji chochote. Nimetoka nyumbani mapema sana, sijapata chochote. Kwa hiyo ndo maana natafuta chochote niweze kuweka tumboni, walau basi niweze kusikia kile kinachosemwa, kwa sababu mtu ukiwa na njaa yawezekana basi hata usiwe pale ambapo unahitajika kuwepo kimawazo na kiakili. Ndio maana nimetoka nje ya ukumbi. Vipi wewe? Na je, mimi hupenda kusikiliza mawazo ya watu tofauti tofauti. Umesikia fursa zote zilizoongelewa pale. Unadhani fursa hizo zitatufaa sie ama zimeandaliwa kwa ajili ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo? Ningependa kufahamu ni nini unafikiria kuhusiana na hilo.
Oh, wow. Marketing manager. Utanifunza vitu vingi pia ambavyo vitanisaidia pia na mimi niweze kunyanyua kampuni yangu kama ya Gomzale Enterprise. Unajua Gomzale Enterprise iko juu. Ha? Na mnafanya vizuri, mnakimbizana na kina Joseph Enterprise ambazo ni kampuni za zamani sana. Gomzale Enterprise ilikuja nyuma ya Joseph Enterprise, lakini mnafanya vizuri, mnafanya vyema sana na ni jambo la kufurahisha. Kwa hiyo mtanipa hizo techniques ambazo mmetumia. Najua hauwezi kunipa all the techniques, lakini unaweza ukajaribu ukanipatia baadhi ili na mimi nikajifunza. Lakini pia hata mimi pia nilikuwa natafuta chochote kitu cha kuweka tumboni. Kwa hiyo tunaweza tukaenda wote Gabriela, na tukapata chochote kitu, tukazungumza zaidi kuhusiana na hizi fursa. Hizi fursa bwana, naona ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, kwao ndo zinawafaa zaidi.
Oh, Bwana Samuel, lakini hata wewe pia unakuja juu, unakuja juu isivyo kawaida. Unajua watu wengi walikuwa hawajakutegemea, lakini umekuja kubadilisha mtazamo wa hizi industry nzima, yani ya mambo ya lojistiki. Unafanya vizuri sana, na nimekuwa nikikusikia, lakini nilikuwa sijajua kama ni wewe, na nimefurahi pia kukutana na wewe. Pia wewe utanifundisha mbinu ambazo umetumia kuweza kutoka hapo ulipo mpaka hapa ulipofikia, kwa sababu nakumbuka nasikia ulikuwa mwekezaji, kama nilisikiliza vizuri katika kumbukumbu zangu, ulikuwa mwekezaji wa Joseph Enterprise, then ukaamua kuondoka na kuanzisha kampuni yako mwenyewe, which is good. Inaonyesha ni kwa kiasi gani ambacho unataka kukua, na mimi nilifurahi sana hilo. Kwa hiyo nami utanifunza ha?
Basi ili kumaliza huu mzozo tuseme tutafundishana. It's okay, tutafundishana. Okay, tunaweza tukaenda kupata kifungua kinywa pamoja, itakuwa ni mbaya kwako? Hmm? Ama tunaweza tu tukaongozana tukaenda.
Hakuna tatizo Bwana Samuel, we can go, twende, hakuna shida.
Mke wangu, mi ndo nilikuwa natoka na nilikuacha upumzike kwa sababu usiku umehangaika sana. Mbona tena umeamka mama? Na wakati nimepita pale kimya kimya kabisa hata nisikusumbue. Hmm? Mke wangu, vipi? Kuna jambo ambalo unataka kuniambia? Ha? Ama umenimisi? Ama ndo unataka leo tuende wote unisindikize basi mpaka nje nitakapopakia gari na kuondoka, basi na wewe unarudi ndani. Hmm? Mama la mama, mama watoto, mke wangu mwenyewe, niambie, vipi, umeamkaje?
Mume wangu, mbona unaondoka bila kuniaga jamani? Wakati wote umekuwa ukiniaga, lakini kwa sasa hivi huwa unaondoka kimya kimya, yaani unanyata kabisa. Mume wangu, usinifanyie hivyo bwana. Mimi nina mimba tu, Bado ni mzima, siumwi mume wangu. Unajua unapoondoka unafanya hivyo, mimi baadaye nakuwa nakukumbuka na unakuwa hujaniaga, najisikia vibaya mume wangu. Larry, najua kwamba unawahi kazini, lakini lazima nikuambie kitu ambacho kinaniuzi na kimekuwa kikiniuzi kwa muda mrefu. Nadhani umenielewa. Larry, nadhani utabadilika. Mimi siumwi, mimi tu hii ni ujauzito. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda kazini, we niamshe hata kama nimepitiwa na usingizi, hata kidogo tu. Mimi si nitalala siku nzima niko nyumbani, na pia nimechoka kukaa ndani bebi wangu. Nataka unitoe auti, unipeleke huko nje nikavute hewa safi. Nimekaa sana humu ndani na nimechoka kwa kweli.
Mke wangu, nataka uelewe, wewe ni mwanamke mrembo kuliko wanawake wote kwangu, na nataka ujue kwamba sio kwamba eti naondoka kwa sababu sitaki kukuaga ama kwa sababu naona eti unaumwa. Hapana, nataka ulale upumzike vya kutosha, mke wangu. Kwa nini nikukatishe usingizi wakati nitarejea mapema na nitakuona? Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Wewe ni pati ya kwangu mimi hapa. Mke wangu, nitakupeleka, lakini sitaki unyanyue mguu wako na kutoka na kwenda popote bila mimi. Eh? Daktari alisema nikujali na nitakujali. Nimeshakupikia chai tayari na nimetenga pale. Ukiamka ukamaliza kuoga, basi utaikuta chai pale, utakunywa. Ukiwa unahitaji kitu chochote utaniambia na mimi nitakileta, eh? Alafu nitawahi nikutoe.
Asante mume wangu kwa kuniandalia breakfast na nashukuru kwa kunisapoti kipindi chote hichi cha ujauzito. Umekuwa bega kwa bega kwangu, siwezi kulalamika wala kukasirika. Naona namna gani ambavyo unanijali na nakupenda zaidi. Mume wangu, usichelewe kazini, uwahi kazini. Mtoto wetu anahitaji matunzo na matumizi, na ni jukumu letu sisi kuweza kumpatia, lakini usisahau kwamba nataka kutoka. Uliweke hilo katika akili yako, usizidiwe na kazi na kisha kusahau. Mke wako nitakuwa na kusubiri, nitajiandaa mapema sana ili niweze kukusubiri, si ndio bebi? Utawahi eh? Utawahi mme wangu.
Na achaje kuwahi kwa mke wangu mrembo namna hii, eh? Ni lazima niwahi. Wewe ndo malkia wangu, ukitaka chochote ni lazima nikifanye. Kwa hiyo usijali, nitawahi mapema kabisa na kuweza kukupeleka sehemu yoyote unayoitaka. Haya mke wangu, nikuache basi mimi niwahi kazini.
Ina maana baba hatajaniona kama naumwa, ameondoka tu na mke wake. Ina maana baba hajui kutofautisha kati ya mke na mtoto, na ananitukana kabisa. Lakini ni makosa yangu, nimemtukana baba yangu. Nawezaje kushindana na baba yangu? Kama ningelikaa nikatulia, yawezekana basi baba yangu angenipenda labda. Sasa nimefanya nini Paula? Sina mahali pa kwenda. Labda ningeongea vizuri, ningeweza kumlaghai yule mwanamke na ningeingia katika ile nyumba, ningepata vya kwangu na ndipo nianze jeuri. Sasa hapa hospitali nikipona itakuwaje? Sina hata pesa ya kulipia, itabidi nitoroke.